Tunashukuru kwa tukio hili kubwa la wazee la kihistoria. Nadhani mmemsikia Mheshimiwa Waziri kwamba kwa Tanzania Ubungo ni kinara na popote atakapokuwa anaenda atakuwa anatolea mfano Ubungo. Lakini mafanikio haya kama mnavyojua ndugu zangu, sisi halmashauri yetu tuna muda mfupi, hata mwaka bado, lakini tumeweza kukaa tangu mwezi wa 4 kwenye baraza la madiwani kupitia pamoja na wabunge na madiwani, tukatenga fedha kwa ajili ya huduma hii ya wazee bure, ambapo huduma hii tumeiweka katika namna ambayo hatujatoa tenda kwa mtu wa nje. Tumenunua vifaa vyetu wenyewe kama manispaa ya Ubungo na vifaa vizidi zaidi ya milioni 100, lakini vifaa hivi tutakuwa tunavitumia kuwapa kadi kwa wazee wote, na kwa formula pale ambayo waziri ametugaia, target ni kufikia wazee wote 61,000. Leo huduma yetu imezindua awamu ya kwanza, tunatoa vitambulisho 7,299. Wazee 7,299 wa Ubungo watakuwa wamepata vitambulisho vyao bure, ambapo vitambulisho hivyo kama waziri alivyosema vitatoa huduma bure ya Ubungo, lakini kama endapo patahitajika rufaa kwa kwanza Mwananyamala mpaka Muhimbili mpaka Jakaya Kikwete, basi vitambulisho hivyo vitakuwa vimewapa wazee fursa ya kwenda kutibiwa kwenye huduma ya rufaa kwa ubure ule ule ambao wamepata Ubungo. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wengine mbalimbali, Ubungo tumeamua tuwe vinara kwenye jambo hili, na mimi nashukuru na najisikia fahari Ubungo kuhakikisha kwenye huduma hii ya wazee bure tunakuwa kinara na kuhakikisha wengine wote wanakuja kuiga kwenye halmashauri yetu ya Ubungo. Na wazee ambao walikuwa wanaamini labda ni sanaa au manispaa au serikali imekuwa na tabia ya kutoa wito alafu haitoe huduma hivyo, sisi tunasema Ubungo leo tumemleta waziri ili atoe elimu na wajishuhudie kwamba zoezi hili lipo. Wale wazee ambao tulikuwa tunatoa matangazo kwenye mitaa na kwenye kata, timu zetu za kupiga picha na kutoa vitambulisho zinazunguka kila kata, tuna kata 14. Kwa wazee ambao bado hawajajitokeza waende kwenye ofisi za watendaji kata, wapitie kwa madiwani wao, watapigwa picha na watapewa vitambulisho hivyo bure. Na leo waziri katugaia na sisi mtihani. Moja ni kuhakikisha vitambulisho hivi viendane sawa na huduma. Mimi kama mstahiki meya najitoa wakifu kwenu kwamba nitasimamia kwamba kila mzee anaenda kwenye hospitali atibiwe na apewe dawa bure, pasiwe na huduma ya mtu anaenda hospitali anaambiwa dawa kanunue. Mzee yote ambaye ataenda hospitalini ataridhika na huduma kwa sababu kitambulisho chake ni cha bure, atoe taarifa kwa viongozi wote maeneo yote yalipo. Sisi ambao tumetoa huduma hii na serikali yote tumetoa baraka hizi, tutamshughulikia kama mtu ambaye amekwamisha mpango wa serikali kwenye kutuhujumu kwenye huduma yetu hii ya wazee tiba bure. Lakini nimshukuru vile vile Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye kwa kukubali kwanza wito wa kuja kutusaidia kutuzindulia shughuli hii, lakini vile vile Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametugaia vitu viwili vikubwa ambavyo vinaendana na huduma hii kama zawadi ya Ubungo ambao tumetoa huduma hii bure. Mheshimiwa Ummy ametugaia bima za watoto 100 ambao amesema sisi halmashauri ya Ubungo tukusanye watoto wao kama zawadi yetu kutoka kwake. Kwa hiyo watoto 100 wa Ubungo wananufaika na bima baada ya uzinduzi huu. Lakini Mheshimiwa Ummy vile vile ametugaia manispaa ya Ubungo za hospitali jengo kwenye hospitali moja ya wilaya ambayo ni Sinza, jengo la mama na mtoto ambao litakuwa ni operation, vitanda pamoja na leba ya kujifungulia kina mama wajawazito ambao watavijenga bure kutokana na tukio hili la leo. Kwa hiyo bila wazee huenda tusingepata huduma hizi ambazo pia Mheshimiwa Waziri ametugaia. Itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.805. Kwa hiyo ni milioni 1,800 zitaenda kwa ajili ya kugharamia zile sehemu zote, kwa sababu ujue ile huduma ambayo mzee anatakiwa apewe kadi bure tunamlipia sisi halmashauri. Zile dawa ambazo mzee anapewa bure maana yake halmashauri tumemlipia. Sasa kwa ujumla wao vyote hivyo kwa mwaka mmoja kuanzia mwaka huu mwezi wa 7 hadi mwakani mwezi wa 7 tunakadiria kutumia bilioni 1.8 kufidia matibabu ya huduma bure ya wazee ambayo itakuwa imefanyika kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Nachoweza kushukuru katika hii kadi, itatupunguzia makali fulani kutokana na hali ya uchumi ilivyo. Kwanza nimeshafikia uzee kama unavyoona hapo na umri wa miaka 65. Sasa swala la kutegemea watoto, bahati ya mtu, na hao watoto wenyewe wako vipi kihali, lakini haswa mwenyewe ujimudu. Sasa mimi 65 hii kidogo hali sio nzuri, na nimefuatilia hiki kitambulisho kutokana na mwaka jana mimi nimepatikana na matatizo ya tezi dume. Hii ndio imenifanya mimi nione kumbe ukiwa mzee kama huna pesa basi unakwama. Nikalazwa pale Tumaini mwezi wa 9 mwaka jana, na nimetolewa pale mpaka hivi sasa na hiyo operation kubwa ya tezi dume, lakini najisikia vizuri. Sasa kutokana na hali hiyo nilivyoona muda huo kuwachangisha watoto, kuwachangisha jamaa, mpaka nimepata ile operation, kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Sasa kwa hali hii nilionayo hii ya hiki kitambulisho, na kwa bahati mbaya sikupata nafasi tu kumuuliza Ummy Mwalimu, maana kazungumzia dawa zote, lakini dawa ya tezi dume sikuisikia pale, kama na sisi wazee tunanufaika nayo vipi. Kwa hiyo hii swali bado tu Kama nitamuona Umi nikipata muda nitamuuliza, je, kuhusu swala la tezi dume kwa wazee, maana kule wakati huo nilipokwenda kupata operation tumekutana wazee chungu mzima tunaumwa ugonjwa. Na hapa Dar es Salaam alipokuja pale akasema Mwanza sijui hivi, Dar es Salaam hapa tezi dume tumejaa. Mpaka jana nimetoka Mwananyamala kumwangalia rafiki yangu anaumwa tezi dume. Kwa hiyo ninachosema kwamba tumenufaika sana kupata hivi vitambulisho kwa kupunguza makali.
Wazee, naomba tupate nafasi ya kutosha.
Kingine ninachowaambia waandishi wa habari, muambie waganga wasitutenge.
Wazee wangu wote, naomba tukae kwenye viti, naomba tukae kwenye viti.
Kama serikali inatuhurumia, kwa nini tu watu wakienda wasipewe dawa?
Wale tunaotakiwa kupigwa picha leo tukae kwenye viti, tutapigwa picha wote.
Naomba muwahimize sasa, tunapotokea hospitali watushangilie tu, watuone kama wazee wao. Hiyo ndio taarifa yangu.